Jambo fulani. Najua kwa hakika deep in my heart Mungu atatupanua, atatuinua. But the theme of this month has been prayer, maombi. Na leo nataka niwafundishe kuhusu maombi kwa sababu haya mambo tutayapokea wakati ambao wewe na mimi tutajua siri ya kuzama katika maombi. Bwana asifiwe. Asifiwe Kristo. Sema maombi. Na maombi ambayo nitakayoyafundisha siku ya leo ni maombi ya usiku wa manane. Midnight prayer. Kuna maombi mengi, lakini kuna maombi spesheli ambayo yako na nguvu zaidi. Maombi ya usiku wa manane. Haleluya. Sema amen. Usiku umegawanywa katika masaa tofauti tofauti. In fact, usiku unaanzanga saa 6. And so between saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, kulingana na taratibu za Wayahudi, hiyo inaitangwa lisaa la kwanza, the first hour. The first hour. Saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 inaitangwa the first hour. Then kuna lisaa lingine saa 10, saa 11, saa 12, saa 1 inaitangwa the first hour, the second hour. Kulingana na taratibu za Wayahudi wanagawanya sehemu ine ine. So saa 10, saa 11, saa 12, saa 1 inaitwa the second hour. Are we together there? And then kuna saa 2, 3, 4, 5 inaitwa the third hour. Lisaa la ngapi? La tatu. For example, ukisoma Matendo ya Mitume 2:10 na I think 15, chapter 2 verse 15. Watu walijazwa na Roho wale siku ya Pentekote, wale walikuwa the upper room, walijazwa na Roho around the second hour. The second hour ndio walijazwa na Roho na wakanena kwa lugha mpya katika lisaa la ngapi? La pili. Na lisaa la tatu wakatoka nje na wakaanza kuhubiri. Bwana asifiwe. Peter akaanza kuhubiri mpaka watu wakaambiwa, wakasema hawa wamelewa. When you read, somebody has found verse 15, chapter 2, Acts, no Bible here. Chapter 2 verse 15. Amen. Somebody has found that one? Ehe.
Sivyo mnavyodhani,
Sivyo mnavyodhani.
watu hawa hawakulewa,
Watu hawa hawakulewa,
maana ni saa 3 ya mchana.
maana ni saa 3 ya mchana. In other words, ni saa 3 ya mchana. So saa 3 ya mchana inaanza saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. That is the third hour. Na hapo ndio alikuwa ametoka na wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Sasa leo sitaki niwafundishe maombi ya saa 3 ama saa 2, nataka niwafundishe maombi ya saa la kwanza, the first hour of the day. Hebu tusome katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter 5. Kuna mistari kadhaa pale ambayo nataka tusome, mstari wa 5 tushuke mpaka wa 8. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kama umefika sema amen. Nataka niwafundishe maombi ambao yatafungua anga yako. Si hapa kuna wamama wanafanya kazi ya kuuza mboga Na matunda. Wako? Muko? Bwana asifiwe. Najua kuna joto, lakini si joto iko kwa kila mtu. Si tuongee. Mko? Ukienda marikiti saa 2, kuna kitu utapata ya maana ya kuuza kwa kibanda yako? Wanaendanga saa ngapi? Ndio uchague kabla ya wengine wakuja wafanye nini? Wachague. Do you understand? And so kuna wakati ambao kile kilicho bora utakipata. And so if you oversleep, you will miss that opportunity ya kupata kilicho kizuri. So kuna jambo moja Paulo anaambia kanisa la Wathesalonike hapa, na ndio najenga msingi nalo. Lasema hivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Verse 6. Verse 6. Kama uko na Biblia yako soma, tusome pamoja. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Turudie hiyo mstari. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Pause kidogo. Mungu anataka kufanya mambo makubwa katika maisha yetu mwaka huu, na ni kweli atayafanya. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambao tutaendelea kulala kama wengine, hayo mambo Mungu atayafanya, lakini hayatatufikia. And therefore you not blame God. Why have you not done haya kwangu? Ni wewe uliyelala. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo anaambia hili kanisa, tusilale usingizi kama wengine. It is one thing for God to declare what he is about to do in our lives, but it's another thing to take a step of faith na kusonga mbele na kupokea kilicho chako ambacho Mungu ameachilia katika ulimwengu wa kiroho. Ufalme wa Mungu tangia nyakati za Yohana Mbatizaji unatekwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu wanaouteka. Bwana asifiwe. Na wenye nguvu wanajua what to do and when to do it. Wanajua kile kinachowapasa kufanya na wakati ambao inapaswa wafanye. Bible inasema tusilale usingizi kama wengine. Kumbe kuna wengine wamelala hata saa hii. Amuka. Amuka. Tingizie jirani yako mwambie tena. Bwana asifiwe. Bali tukeshe. Kuna siri katika jambo hili na kuwa na nini? Na kiasi. The next verse. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia wale wao hulewa usiku. So wale wanalala, wanalala usiku, wale wanalewa, wanalewa usiku. Lakini sisi sio wa kulala, sisi sio wa kulewa. Sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na nini? Na upendo, na juu ya vichwa vyetu na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Bwana asifiwe. Haleluya. So sisi tulio wa mchana, Bible inasema tuwe na kiasi, tujivike kifuani Wetu imani. Imani ni nini? Imani ni ile jambo ambalo Bwana ananena. Bwana ananena nasi kama kanisa mwaka huu ya kwamba atatuinua, atatupanua upande wa kulia na upande wa kushoto. Anasema tujiandae, tupige kelele tuliotasa, tushangilie kwa hiyo jambo ambalo Bwana anaenda kutenda. God is saying atatupanua, atatupa agano la amani, atatuthibitisha. Hivyo ndivyo asemavyo Bwana. Hiyo ndio inaitwa imani. Na tuwe na upendo. Upendo huu unamaanisha ninatamani kuona haya ambayo Mungu ananena nami yakitimia katika maisha yangu. Ha! Mtu ambaye anatamani kuona ya kwamba kile ambacho anakusudia kitendeke kwa maisha yake, anajituma, haamushwi na mtu, anajiamusha, hasukumwi, anajisukuma. Ha! Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani unataka kuona jambo hili limetimia? Unataka kuona watoto wako wamesoma na wameendelea mpaka chuo kikuu. Unajituma, unasema sitakula nyama kila wakati. Oh, sitavaa mavazi mazuri kwa sasa, nitajikaza mshipi mpaka watoto wangu wasome, mpaka watoto wangu wahitimu. Unajinyima kwa sababu unataka kuona malengo juu ya watoto yako yakitimia. Unajinyima kwa sababu unapenda. Kuna watu ambao hawatapokea kile ambacho Bwana anachosema kwa sababu hakuna upendo, hakuna passion ndani yao ya kuona hiyo imetimia. Una maono ya kununua shamba, ploti Nairobi hii, lazima ukuwe na upendo ya kwamba hii nitajinyima mpaka itimie. Bwana asifiwe. Na unaifanya kwa upendo. You do it with passion. Tuko pamoja kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima hiyo kitu unataka Mungu akutendee ukipende. Na kwa sababu nakipenda, amka jitume. Amka jitume. Kwa bishop mmoja anaitwa Bishop Mzomba. Alitamani Mungu ampatie Dandora yote. Yeye ni bishop, ako na kanisa hapa Dandora. Na alitamani Mungu ampe Dandora yote. Na akasema sitatoka chini ya kitanda changu mpaka Mungu anene na mimi amenipa Dandora yote. Dandora. So aliambia mke wake, hata nani abishe kwa mlango yangu akinitafuta, mwambie mchungaji anaomba na hana nafasi ya mtu anytime mpaka Mungu anene. Na aliingia chini ya kitanda chake na akakaa pale na akaomba na akalilia Mungu siku moja, siku mbili, siku tatu, mpaka mke wake akashangaa. The seventh day ndio Mungu aliinuka akanena na yeye na akamwambia, Dandora nimekupatia. Kanisa likafunguka, kanisa likajengwa, likajaa watu. It's one of the biggest churches in Dandora. Msichana mmoja juzi alipenda miti sana, miti, na alichukia miti kukatwa pale Nyeri, na akasema kwa sababu napenda miti na sitaki miti ikatwe, nitashikilia hii mti na nitashikilia hii mti mpaka dunia yote ijue ya kwamba napenda miti isikatwe. Mnajua hiyo story? Si imehappen juzi? Huyo ni msichana mdogo alishika mti na akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akiwa amehang. Hata alikuwa anaulizwa na Jeff, na ukisikia hiyo ulikuwa unaenda wapi? Akasema achana na hiyo, nilipenda mti kuliko hiyo. Naongea kuhusu upendo. Penda hiyo kitu nataka Mungu akutimizie. Some of you wanasema Mungu ukitaka kutenda tenda, kama hutaki kutenda Ni sawa tu, wewe usitarajie chochote kutoka kwa Mungu. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Bwana asifiwe. Hallelujah. I've been a pastor for many years. Na nimekutana na mama moja ambaye hakuwa na mtoto. Na alitamani kupata mtoto. Aliniambia, pastor, nimezunguka makanisa, nimezunguka kwa waganga, nimezunguka kwa magaina. Vijana msielewe hiyo ni nini. Na hakuna mmoja ameweza kunitendea kile ambacho nataka. Alizunguka akatumia pesa yake. Kwa sababu gani? Alipenda kupata mtoto. Sasa wewe unasema kama atakuja Mungu wangu. Hiyo ni wimbo ya mtu mvivu. Hiyo ni wimbo ya mtu ambaye hataki na hatarajii chochote kutoka kwa Mungu. Sijui kama uko na upendo. You really desire hii mwaka haiishi nisipokuwa naendesha gari langu. Hii mwaka haiishi nisipokuwa nimejenga mahali kwangu. Hii mwaka haiishi kama sijatimiza malengo yangu. You have passion. May passion move you. Kuna watu hata saa hii wanaamshwa na alarm. Nakataa hiyo roho. Naomba uamshwe na passion ya kile kitu unataka Mungu akutimizie katika maisha yako. Did you understand what I said? Mnanielewa vile nasema? Ati mpaka alarm ipige na unazima taa. No. May passion make you to wake up. Upendo ukufanye uamke. Kanisa, Bwana asifiwe. Huo ndio naongea kuhusu juu ya leo. Usiposhika hiyo labda utakosa mambo mengine ambayo nitasema. Tunaamka usiku na kukataa kulala kwa sababu tunasema silali mpaka itendeke. Silali. Hey, juzi nimekuwa nikiongea na watu fulani na nikaona imekuwa usiku, nikashikwa na kiusingizi kizito sana, nikasema talala. Lakini huyo mama alikuwa determined, akaniambia, amka pastor, ulikuja tuongee, amka. Hey. Nilikuwa na mke wangu. Let me tell you, kwa sababu ya upendo aliokuwa nayo huyo mama, mambo yake yatimie, tuliongea, tukaongea, tukaongea. Nilipoangalia saa it was 20 to 5 asubuhi, na tulianza kuongea saa 4. 20 to 5. Where there is passion, hakuna kulala. Mnaongea na watu ambao wamelala, amkeni. Mnanielewa? Mnanielewa? Na kuna vipofu walilala tu, Bartimayo akisema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie, yeye analala tu. Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Kipofu mwingine mwenzake analala, yeye ajui wakati wa huruma ushafika. Ni yeye tu alipona peke yake. May God raise you up. May God create in you a passion so much that you look like a madman. Mnanielewa vile nasema? Bwana asifiwe. Mnajua kutafuta uponyaji sio kitu rahisi. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka ngapi? 12. Alikiri kwa Yesu, nimetumia pesa yangu yote ikafanya nini? Ikaisha. In other words, alikuwa anasema nimeenda kwa kila mganga. Na unajua waganga ni watu wa ajabu sana. Sijawahi enda kwa mmoja, lakini nishapewa story ya vile wanafanyangwa. Wanaambia ingia ukiwa hivi, ingia ikiwa anaingia hivi. Aliingia hivi akaambiwa toa toa nguo yote, toa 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 nguo yote, kalia ngozi ya burukenge. Akasema kama ngozi ya burukenge itafanya nipone, na kalia. Waganga wengine wanamwambia usioge siku 7, hakuoga siku 7 kwa sababu alimtaka sana kupokea muujiza wake. Do you know, nimesikia mahali na hata hawa waimbaji wengi wa dunia wakitaka kuinuka, hata wanaambiwa na waganga, lala kwa makaburi siku 7.
So anasema sitalalia kitanda changu. Usiku anaenda anatafuta ile kaburi ambayo mtu amezikwa mjuzi, analala. Mnafikiri ana mahali pa kulala? Anatafuta neema ya upako wa kuinuliwa kidunia. Na kwa hivyo anafanya yale mambo hataki kufanya kwa sababu anataka kitu kitendeke kwa maisha yake. Kanisa, mko hapa? Faith Chep. Anaitwa Faith huyu anashindanga, anaitangwa aje? Anaitangwa Faith Chepgon ama anaitangwa aje huyu msichana anashindanga sana? Kipyegon. Faith Kipyegon. Mnafikiri analalanga kama wewe? Bwana asifiwe. Faith Kipyegon hata wakati ambao amechoka sana, saa 9 impata akiwa kwa kitanda. Never, sio Faith. Mnafikiri anakula kila kitu anataka? Naongea na kanisa. Mumeenda. Tingizie mtu mwambie leta roho hapa. Tingizie mwingine mwambie nasema na wewe leta roho hapa. Do you think anakulaga ile anataka? Hapana. Why? Kwa sababu anapenda akuwe champion wa dunia. So anaamuka kabla wengine waamuke. Anakula kile ambacho hata mwili hautaki. Lakini anajua hiki ndicho nahitaji kula ndio nipokee ile nguvu ya kuwa champion. Kwa sababu ya kupenda taji ambao anajua iko mbele yake, ana discipline mwili wake kukaa tofauti. Bwana asifiwe. Amen. May the Lord help you to become disciplined. Bwana akusaidie uwe na nidhamu. Kitu moja Pastor Peter watu wamekosa ni kukosa nidhamu. And because you lack discipline, you may never become a great one in the land. Discipline inakuja kwa sababu ya passion, upendo ulio nao kwa ile kitu unataka kitimie. I don't know how desperate you are for that miracle ambao unataka Mungu atimize mwaka huu. How many are saying I am desperate for that? Wangapi wanasema I'm desperate kwa hii kitu ambacho nataka Mungu anitendee mwaka huu? Nyosha tu mkono wako. And if you are serious, just stand up on your feet. Yani you are so desperate for what you want God to do in your life. It's either this year or never. You are such desperate. Onyesheni msichana ambaye amegonga 39, 40 na hakuna kijana ambaye amemwambia ni aje, can I take you home? Let me tell you the desperation ya huyo msichana. Anajipaka huku, anajipaka huku, anavaa hivi, anavaa vile, angalau miaka ya utukufu wa usichana wake isifanye nini? Isiishe. Nionyeshe jamii ambayo inatafuta uponyaji. Hata wakiambiwa ukienda Tanzania kuna kikombe cha babu, na ukiinywa kikombe cha babu utapona, watakopa, wataenda mahali kwa meli watavuka na meli, mahali kwa miguu watatembea na miguu, mahali kwa nduthi watapanda nduthi, usiku na mchana wataenda, angalau wapokee hicho wanachotaka. May God put in your heart a heart of desperation, a heart of passion kwa hiyo kitu unataka Mungu akutendee na mwaka huu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako kama unaamini. Ambia Mungu nijaze na upendo. Neno la Mungu, fungua kinywa chako, tell the Lord to increase passion of what you want God to do in your life more. In your life, ambia Mungu niongeze upendo na kutarajia zaidi kile ambacho nataka unitendee mwaka huu kwa jina la Yesu. Thank you. Get your seats. I see the passion is still too low. Too low. Too low. Too low. Too low. May the Lord increase passion in you. Bwana asifiwe. Mungu aongeze upendo Wa kutaka hiyo kitu kitendeke na mwaka huu, na wale ambao watapokea that passion kitatendeka hata kabla ya Disemba. Mko? Wakati nilitaka mke, hata nilikuwa nasikia umbwa. Nilikuwa natembea usiku, uko salama eh? Uko salama eh? Tunakaa mahali, tunaongea, tunaongea, tunaongea kila kitu. Why? Nilitaka kuoa. Pasta mmoja aliniambia sio sasa, nikamwambia kama sio sasa ni sasa ni hivi. God is looking for somebody with that passion. And you will not settle for less. Mtoto ako karibu kuzaliwa. Mtoto ako karibu kuzaliwa. Mama ataendelea kulala kweli? Na nasikia mtoto namwambia natoka, nataka kutoka, nataka kutoka. Mama ataendelea kulala? Bwana asifiwe. Mama ataendelea kulala? Labda akuwe ule mama ambaye hajielewi, alivuta bangi na akaongeza mguka na akachanganyikiwa, huyo ndio atalala. Lakini I don't know hata ule amevuta hiyo kama atalala. Hata kama hapo kunasemekana kuna waizi wanakatakatanga watu, wanakata watu kabisa, atapitia hapo akienda mahali ambako atapata amani na kupumzika. Mzee wake akipungapunga breki hivi atamwambia na kuacha. Hiyo ndio siku wa mama ndio anaongozanga msafara. Mzee anakimbiza, amepitia kona gani? Amekimbia kona gani? Anakimbiza kwa sababu anasukumwa na upendo wa kutaka kuona kiume hiki nimebeba nikione kwa macho. That is the passion I am talking about. Bwana asifiwe. Ni kweli hamko tayari kabisa. Ni kweli hamko tayari. Kweli kweli. Niseme kama mama yangu Naomi vile anasema, kweli kweli hamko tayari. Do you really desire that thing ambayo unataka Mungu akutendee mwaka huu? Kweli kweli. Unaitamani kweli kweli. Hiyo nyumba ikamilike. Hiyo kazi ipatikane. Hiyo biashara ifunguke. Kweli kweli unataka. Kweli kweli. Lazima ufanye mambo tofauti. Maombi ya usiku wa manane yatakusukuma uamuke wakati wengine wamelala. Bwana asifiwe. Asifiwe Kristo. Na kwa nini nasema maombi ya asubuhi ya kwanza ni saa la kwanza? Because that is the hour that in the spiritual realm it's very active. Wakati wa saa la kwanza, saa 6, saa 7, saa 8 na saa 9, hiyo ndio lisaa ambao maroho na ufalme wa maroho na ulimwengu wa maroho unakuanga very aggressive. Hata ule mchawi mvivu anakuanga macho kangari. Hiyo ndio ni saa anga zinafungukanga. Anga ya kiroho ya kuzimu, anga ya kiroho ya mbinguni huwa inafunguka such an hour. Kanisa mko hapa? Tegeni sikio, msijikaze tu usilale. Vumilia kabisa usilale. Vumilia tu. Ambia mwili wako usingizi toka. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. That is the most active hour in the spiritual realm. The first hour. Hebu angalia kitabu cha Kutoka, Exodus. Tafadhali tukimbie hapo kwa sababu ya haraka. I may not read all the scriptures, but please get this one. Exodus chapter 11, verse 4 down to 6. Exodus ndio inaitwa Kutoka na sio kutoka, ni Kutoka yani kitabu. Bwana asifiwe. Kimeta anaweza sikia Kutoka aseme time ya kutoka ndio hii. Musa akasema, verse 4, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane, that is the midnight hour. Bwana asifiwe. Are we there? Are we there? Usiku Wa manane ndio watu wanalalanga kulala, ndio watu wanajikunja kabisa, ndio usingizi unakuanga mwingi sana wakati huo, ndio ndoto zinakuja za kila aina. That hour is the most critical hour ya kulala sana. But Musa anasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane, wakati kila mtu amelala, lakini ulimwengu wa kiroho umefunguka, mimi nitatoka nipite kati ya Misri. Haleluya, Bwana asifiwe. Mnajua hii Mathare kuna watu wanatembeanga usiku. Saa hiyo umelala kabisa, ndio watu wanaanza kutembea hivi. Night runner. Mnajua nyinyi hamjui night runner, lakini uliza watu wa Kisii na watu wa huko Ingo, wanajuanga night runner wanafanyanga namna gani. That is the hour ambao walalangi. Bwana asifiwe. Haleluya. One day nikiwa Naivasha prison, askari mmoja mzima mkubwa, inspector na night runner, tulimshika usiku saa 7. Niliambia huyo pastor nilikuwa nalala kwake, leo hatulali. Leo huyo jamaa tunamshika. Tunamshika. Sio akaniuliza tunamshika aje, nikamwambia hatufungi mlango. Na akigonga atagonga ingie na mlango na tufunge. Tutakuwa chonjo. Na hivyo ndio ilifanyika. Because we wanted to know nani huyu huwa anatubishia mlango na anatoroka. Jamaa alifanya makosa akifikiria tumelala, akagonga paku mlango, akaingia ndani, akakuta tuko chonjo, tukafunga, tukamwambia jitambulishe mara moja. There was no need ya kujitambulisha, manake tulijua huyu ni chief inspector. Sitaki kutaja hiyo jina, manake labda utakutana na yeye. They don't sleep at that hour. Na Musa akasema, mimi usiku huo wa manane nitatoka nipite kati ya Misri. Haujasonga mbele. Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watafanya nini? Watakufa. Tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama watakufa hiyo usiku. Musa akitembea. Bwana asifiwe. Hallelujah. By the way, mnajua watu wengi wanakufanga hiyo saa. Do you also know that? Maroho inachukuliwa hiyo saa. Toka. Unaota ukiwa umekufa na hutaamuka tena. Unaandikiwa death certificate. That hour. Hallelujah. The next verse. Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yoyote, wala hautakuwa mfano wake tena kabisa. Bwana asifiwe. Chapter 12 verse 29. The next chapter. Musa alitoka hiyo siku. Amen. Hallelujah. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya hapo pengine endelea. Bwana asifiwe. Walikufa usiku wa manane. Lakini wana wa Israeli walijua there is something happening in the spiritual realm, na wakasimama katika zamu yao usiku wa manane. Tuko hapa kanisani ama mmeenda? Bwana asifiwe. Hallelujah. Kusoma kitabu cha Judges chapter 16. Judges 16 verse 2. Huyu jamaa anaitwa Samsoni. Alijua nimezingirwa na maadui. Na akaendelea kulala. Bwana Yesu asifiwe. Alijua nalala lisaa la mwisho la mchana, lakini lisaa la kwanza silali tena. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha. Usiku kucha inaisha saa 5 kabla ya saa 6.
Hapo ndio usiku unaishianga. Bwana asifiwe. Penye lango la mji wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungojee mpaka mapambazuko, ndipo tutafanya nini? Tamuua. Ha ha. Wrong number. Bwana asifiwe. Wrong. Verse 3. Basi Samsoni akalala hadi usiku wa nini? Wa manane. Ndio hiyo lisaa anasema. Akaangalia saa akasema ni saa 6, saa 7. Basi akaamka kati kati ya usiku, akaenda kwa ile milango, akashika milango ya lango la mji. Aha. Na miimo yake miwili, miimo ni posts ambazo zinashika hiyo milango. Bwana asifiwe. Kashika, akaing'oa pamoja na komeo lake. Hakuhitaji master key, aling'oa tu zote kaka kaka, na akaziinua. Bwana Yesu asifiwe. Akajitwika mabegani, akavichukua hadi katika kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Walipoamka asubuhi, walikuta hata hawana gate. Geti ilienda usiku, na geti nyingi za watu wengi zimeenda usiku wakiwa wamelala. May your gate never be taken. May your gate never be taken. May your gate never be taken. May you be found alert. Yesu akafundisha akasema, mtu mwema angejua wakati mwizi atakapoingia katika nyumba yake na kumuibia, hatalala, atakesha hata lisaa hilo la usiku wa manane, atakaa chonjo. Bwana asifiwe. Mimi na waambia yale mambo ambayo Bwana ametia ndani ya moyo wangu niwaletee. Amkeni saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, ombeni. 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 Tafuteni Mungu sana lisaa kama hilo. Wachawi wanaamkanga wanatoka. In fact, kama kuna umbwa nyingi unasikianga zikianza kubweka hapo saa 9, saa 10, saa 9, saa 10 zinabwekanga sana. Mnasikianga hivyo? Mnasikianga hivyo? Hey. Ulio mko hapa? Mnazisikianga zikibweka sana? Mnajuanga zinabwekeanga nani? Wachawi wanaanza kurudi. Ndio wanarudi kwa nyumba. Wameaccomplish mission yao. Na umbwa wanakuanga sensitive, wanabweka. Wanabwekeanga hao wachawi wakirudi. May they wake up and find us awake. Umesikia vile nimesema? Wacha wachawi waamuke na watupate tukiwa tuliamuka. Wakijaribu kuroga wakute tulifunga. Wakijaribu kufungua tulifunga. Wakijaribu kufunga tulifungua. Wakijaribu kuchafua tulisafisha. Wacha wakiamuka wakukupate wewe ukiwa macho. Hawa walipoamuka walikuta hata milango hakuna. Adui waliyekuwa na mvizia ilibebwa na akaipeleka, wakaiona ndio ule kwa mlima. Kama mnaona milima kwa milango kwa mlima, aliyeibeba ako. Walisema oi, ashaenda, tumepoteza. Bwana asifiwe. Changamka, amka saa hiyo. Wachawi wakikutafuta kwa picha yao, wakiwasha kando, wakipiga ramli, jina yako kama ni Peter, anasema ni Petro ama ni nini, haionekani mzuri. Hebu Kamau angalia. Kamau anaangalia anasema inakaa kitu lingine, haisomeki hii, sio yeye. Bwana asifiwe. Natamani kanisa letu lijawe na wamama wanaoamka saa hiyo na kuomba. Sisemi usilale, omba kwanza, funga, fungua, funga ile ya kufungwa, fungua ile ya kufungua, dai ile haki yako, alafu rudi ulale. Wakikuja watakuta ya kwamba anga yako haiguzikwi, sijui Kiswahili inasemanga aje, ishafungwa tayari. Bwana asifiwe. Are we together? Hata mabwana wanachukuliwa usiku wa manane You know that? Mnajuanga hiyo? Bwana asifiwe. Si niseme hiyo alafu niwaachilie mkalale ndio muamke mapema, si ndio? Mabwana wanachukuliwa usiku. Ukisoma kitabu cha Ruth, kitabu cha dada moja anaitwa Ruth, chapter 3 mstari wa 8. Ruth chapter 3 verse 8. Mabwana wananyakuliwa hiyo saa. Hebu sikiliza. Na ukifanya mchezo utampoteza wako saa hii. Ataenda na mwingine yule ako ngangari na chonjo. Na ikawa usiku wa manane yule mtu akashtuka, akajigeuza, na kumbe yupo mwanamke amelala miguuni pake. Saa ngapi? Mwema, usisikilize hii. Verse 9. Verse 9. Verse 9, ndugu enda haraka. Akasema, ama Nika angekuwa Mkamba angesema asi. Angekuwa Mkisii angesema laki. Yeah. Ni nani wewe? Akamjibu, ni mimi Ruthu mjakazi wako. Hauna bahati, nimekukujia leo. Bwana asifiwe. Ha. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiwe wa jamaa aliye karibu. Halafu verse 10 kamwambia, unajua sasa hii hata hajui kisu iko wapi, amechanganyikiwa na huyu mama ako chonjo. Kamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana, umezidi kuonesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyowafuata vijana, wawe ni maskini au matajiri. Haya maneno huyu Boaz alikuwa anaongea akiwa amechanganyikiwa kabisa, ametekwa nyara. Verse 11, basi mwanangu, usiogope, mimi nitakufanyia yote. Ni usiku wa manane. Bwana asifiwe. Ni usiku wa kanisa huko nyuma, mko sawa? Bwana asifiwe. Wazee wakachukuliwa usiku wa manane, akasema nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana watu wote wa mjini wangu wamekujua ya kwamba u mwanamke mwema. Hallelujah. And the next one, tena ni kweli kuwa mimi ni jamaa yako aliye karibu, lakini kuna mtu wa jamaa aliye karibu kuliko mimi. Bwana asifiwe. You can go and read the whole story. It's a wonderful one. Lakini cut the long story short, jamaa alinyakuliwa usiku wa manane. Get your opportunity in the midnight hour. Wakati wengine wamelala, rise and wake up. Go and possess your possession. Hapo hakuna amen. Wakati wengine wamechoka, wamelala, wewe changamka. Pata kilicho chako. Dai kilicho chako. Wacha passion ya kile ambacho unataka Mungu akutimizie ikusukume mpaka wakati kama huu. Ukifika hata utahitaji alarm, utaamuka, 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 utasonga, utapigia Mungu magoti na utalitia jina lake Bwana, utamwambia Bwana, silali mpaka unitendee kile ambacho moyo wangu unatamani. Bwana asifiwe. Sina time ya kusema hata watoto wanabadilishana wakati wa usiku. Watoto, mnakumbuka mama wawili ambao walizaa wakati mmoja?
You remember that story? It is in the book of First Kings chapter 3 verse 17. Wamama wakazaa same time na wakalealea watoto wao. Mmoja akalala, akalalia mtoto wake akafa. Na akaangalia mwenzake akaona vile huyu amelala pia. Kuna ndugu alihubiri hapa akasema mabadiliko ya usiku. Mimi natangaza katika jina la Yesu, hatutabadilishiwa watoto wetu wakati wa usiku. Tutakuwa chonjo, tutaamuka. Tutakuwa chonjo, tutaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema haka huyu alikuwa na, by the way, ukilala wacha kulala kama mjinga. Juzi nimewafundisha kwa nini Abuneri afe kama mjinga.
Pastor, unakumbuka hiyo ilikuwa wapi?
Pastor Nicholas, do you remember that scripture? Abuneri alikufa kama mjinga kwa sababu ya upumbavu wake. Niulizie huyu Abuneri ako karibu na wewe, kwa nini ukufe kama mjinga? Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mama alikuwa amelala kabisa. Mwenzake akachukua katoto kake kaliokuwa kamekufa. First Kings chapter 3. Are you there? Amen. Haleluya. Si kamekufa, verse 17. Na akachukua hako katoto akakaweka hapa. Na akachukua kalio hai akakaweka karibu. Mnafikiri aliendelea kulala kama mjinga? Alisema haka nitakachunga. Huyu mwingine alipoamuka saa 3 ya asubuhi, kaangalia mtoto akakuta akapumui, hakako. Akaangalia tena akasema nani kama si kangu. Akijaribu kuguza ule mwingine wa Anjiro akamwambia, wewe kuna saa ya mchezo na kuna saa ambayo sitakangi michezo. Chunga mtoto wako, achana na wangu, huyu ni wangu. You remember they went to the king. Bwana asifiwe. I am praying that our children will not be changed at night. Their names will not be found at night and snatched by night. We shall be found alert. Tupatikane tumeamuka na tuko chonjo. Wacha niongee na vijana ambao mnaangalia ball mpaka saa 8. Mtaangalia ball, mtalala, mtakuta ya kwamba wake zenu walienda, watoto wenu walibadilishwa, mali yenu ilichukuliwa. Hiyo saa mnalalanga mkiangalia sinema ya DJ Afro, unachelewa, unachelewa, unachelewa. Amuka mapema kijana, lala mapema ndio uamke. Ni saa ambalo la kupasa kuamuka na ukue chonjo. Ninatamani nyumba zetu saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 zikuwe na kilio cha maombi. Watu wameamuka na wanatembea, wanasema rikayama la mashanda la bata, navunja kila maroho yanayotembea wakati wa usiku, ninaipinga, ninaiharibu katika jina la Yesu. Rama katolobo shandererereba lasekereba lantalalala shalalalala. Na ni saa 8 ya usiku. May the Lord pour out the grace of intercession. Simameni kwa miguu yenu. Bwana amimine roho ya uombezi, na especially uombezi wa wakati huo. Ni kwa sababu ni saa hilo ndio anga inakuanga imefunguka sana. That is the time that in the spiritual realm anga iko wazi. Chelewa chelewa utapata mwana si wako. Nyosha tu mikono yako juu.